Kwa majina naita Mtaalamu Mandai, karibu kwenye kipindi chetu cha Nyota, na hii ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tumevipanga kukuletea kwa sababu tumegundua kwamba watu wana changamoto mbalimbali, na kwa mujibu wa vipindi vyetu inaonekana kwamba watu wengi wanastakia changamoto walizokuwa nazo, na sisi tunaona wacha tuendeleze mwendelezo wa Nyota Zetu ili mradi kwamba watu waweze kuondokana na changamoto wanazokumbana nazo. Sasa leo tunataka tuzungumzie nyota zenye herufi za kuanzia zenye herufi za G na S, yani G na S. Nyota hizi nambari yake ni namba 7 na nyota yake ni mizani. Yani tunazungumzia namba manake namba yake ya bahati ni namba 7 na nyota yake ni mizani. Watu hawa mara nyingi ni nyota yao ni yenye asili ya kiume, na watu wenye nyota hii mara nyingi wanakuwa ni wenye mwili mkubwa, lakini pia huwa wanakuwa na asili ya manyoya kwenye mwili wao. Lakini vile vile watu wenye mwili mkubwa kama tulivyozungumza, lakini wenye muonekano mzuri. Na isitoshe pia huwa wanaonekana wazuri pia kwenye machoni mwa watu ama kwenye jamii, mahala ambapo sehemu ambazo wanafanya shughuli zao. Na isitoshe ni watu wenye kuaminika sana, na shughuli zao mara nyingi zinakuwa aidha za kusafiri, lakini pia za uongozi vile vile. Watu wenye herufi ya G na S maana yake kwamba hata kama wakiwa matabibu huwa wakimhudumia mtu huwa inakubalika sana, yani mkono wao una kubuli ndani yake, yani una uwezo wa Mungu wa kuponya magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile si kwenye upande wa mkono, hata midomo yao ama vinywa vyao navyo vinakuwa na kubuli, vinakuwa na uwezo mkubwa kwenye kutabiri kitu ama kwenye kuongea au kwenye kupanga mambo. Hii ndiyo asili kubwa wenye nyota ya G na S. Lakini vile vile tukija kwenye upande wa muonekano kama tulivyozungumzia, wenye asili ya mng'ao na watu ambao waaminifu, na vile vile wakilisimamia jambo lao huwa linasimamiwa kweli kweli. Lakini isitoshe vile vile wenye nyota hii mara nyingi huwa wana matatizo, labda wana matatizo kwenye upande wa kuhusu mapenzi, yani kwenye kuhusu mahusiano, kwenye mahusu mke, na vile vile kwenye kama ni mke ama mume wanakuwa na changamoto hizo. Na vile vile huwa wanakuwa na changamoto kwenye watu ambao wanaowasaidia kwenye ukarimu wao waliokuwa nao, huwa wanaumizwa sana. Na vile vile wana changamoto ya mipango, kama biashara wanaifanya huwa inayumba sana kwenye upande wa biashara ama vitu ambavyo wanavyovianzisha huwa vinayumba, havikamiliki mapema. Kwa utotoni watakuwa na fedha nyingi, yani mwanzoni kwa utotoni watakuwa wanasumbuliwa sana maumivu, mwili kuumauma ama changamoto ndogo ndogo. Wakifika kwenye umri wa kutafuta maisha, yani kipindi cha maisha, watakuwa na shida kidogo, lakini katikati wanakuwa na fedha nyingi, watakuwa na fedha nyingi, mwisho nao watapata mtihani kidogo. Wakishafika kwenye umri wa utu uzima watapata mtihani, lakini baada ya hapo watarudi kwenye hali nzuri inayohitajika. Lakini watu ambao wanaandamwa sana kwenye upande wa vifungo, wanaandamwa sana kwenye upande wa ubaya, wanaandamwa sana kwenye kuharibiwa, yani mipango yao kuharibiwa sana kwa sababu kutokana na namna jinsi wao walivyo. Lakini isitoshe pia kuna habari kubwa ambayo itatokea, ama kuna habari kubwa hivi karibuni itatokea kati ya mwezi wa 10, ama wiki ya mwisho ya mwezi wa 10, na habari hii itakuwa kwao itakuwa sio mzuri, itawatikisa kidogo, lakini mwanzo mwisho wa hapo itarudi kwenye hali ya kawaida. Na isitoshe vile vile kutakuwa na mkutano mkubwa, lakini mkutano anapangilia kufanya mkutano, lakini mkutano huo kutavunjika. Yaani manake kama una mipango ya kukutana na mtu, au mipango haitokamilika. Na vile vile kama una biashara unataka kuianzisha, biashara hiyo nayo itakuja kuleta shida kama tulivyokueleza, kutokana na hiyo hali ambayo tumeizungumzia. Na hakika nitakuwa nimeeleka vizuri. Na kwenye upande wa maradhi, kwenye upande wa magonjwa, hao wanasumbuliwa sana na chini ya tumbo, yani tunazungumzia kwenye kibofu, kwenye chini ya tumbo huwa wanasumbuliwa sana, au wenye herufi hizo wanasumbuliwa sana na hiyo hali. Lakini pia chini ya tumbo yake inaambatana na kiuno, tumbo lenyewe, maumivu ya kibofu ama kujisaidia kwa shida kidogo, na maumivu ya baridi na joto, yani maumivu ya mwili kuwa moto, lakini pia baadaye kujisikia kama vile baridi. Nadhani tutakuwa nimeelewa vizuri, na kama una changamoto zozote za kiafya, mimi ni mtaalamu wa tiba na unaweza ukanitafuta kwa kupitia namba yangu ya simu. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 745900600. Ni mtaalamu Mandai, napatikana maeneo Konga Mongo la Ndege, ndiko napatikana, na unaweza ukanipigia nikakusaidia. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.